You never have to worry about that.
Okay.
Love you.
Tell you when to call, please. Akamwambia find a way to eliminate Steve the way we did to his sister. Pussy is the only thing that can satisfy me. Those were the
Listen, bitch.
About it. Me, I don't know about it.
Don't fuck with me.
Baby, you can't call me bitch.
Wethikĩrĩria Ngai ũmwe ngũkũraga we.
Niĩ ndikũhenagia. Niĩ ndũngĩnjĩra ũguo tondũ niĩ ndiũĩ.
You've been fucking my sister's fucking husband.
Niĩ ndiũĩ.
Tatu na my mom. Yeah, because also I'm confused about these things. Sababu I'm not involved. Yeah.
You are not involved.
I'm not involved.
Nikuulize Mercy, niko na swali tu kwako. Sister ya Steve alifariki na alipofariki wewe ilionekana kwamba mnaongea na Ken. Mlikuwa mnaongelelea nini? Because messages were seen mkiongea mambo ya kulala pamoja.
I don't know about those messages.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe ifikie as many people as possible. Kama kawaida yetu mimi husema Eastern TV is a place to learn, also a place to entertain and also a place to educate. And today we are very much privileged to have a lady ambaye alifika mapema, but alipofika alinipata nikiongea na Steve, and nime make sure that yeye na Steve wapatani kwanza, because after meeting with them yesterday kwenye barabara, tulikutana na wao na tukaweza kupatana na messages ambazo zilikuwa kwenye simu ya this lady by the name Mercy, and tukachimba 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 tukapata ya kwamba yeye na jamaa ambaye anajulikana kama Ken, a guy who was married to Steve's sister, late sister, kumekuwa na uhusiano. And also shocking issue here, there is a relationship between her and Ken, and also she was involved in the murder of this lady ambaye ni sister Steve. And I thought it's good for us to listen to her side of the story, because yesterday niliona wamefuatana, wamelia. I don't like judging, napenda kusikiza, then after gathering the evidences, then we can proceed and know whether is it a police case or is an issue that people can sit down and solve. And without wasting time, give it up for none other than Mercy ama Mama nani?
Gift.
Yes, Mama Gift. Karibu sana Mama Gift.
Asante sana.
Thank you very much for creating time. Umekaa sana ukingojea tumalizane na Steve, nikaongea na director wangu. Akaweka Steve akakuweka pale kando, ukangojea ukangojea. Na uliniambia that unataka niweze kuwapatanisha na Steve, muweze kuongea, msolve kesi yenu.
Ndio.
Mama Gift,
Yes.
sijui tutaanzia wapi, lakini wewe uhusiano wako na Steve ulianzia wapi?
Well, uhusiano wangu na Steve ulianzia wakati nilikuwa mahali kwa hotel. Hata mimi ama chef. Nilikuwa napika hapo nikifanya shughuli zangu za hiyo siku. Kwa muda nikapata watu wamebeba mtu wanamleta pale. Na huyu mtu ambaye ni Steve hakuwa kwa hali mzuri sababu mpaka hakuwa anajielewa. Alikuwa wamemshikania na yeye mwenyewe hajui hata ako wapi. Wale watu wakakuja hapo wakaagiza niwapatie chakula so that wa feed Steve. Sasa vile niliona nikawapatia ile chakula. Vile niliona waki feed Steve, Steve hakuwa anakula. Wao wakaboeka sababu hawa watu walikuwa ni kama walevi. At the same time walikuwa wanamporapora kwa mifuko na nini na nini. Sasa mimi sikuwaamini sana. Mi as Mercy nikashikwa na utu. Nikaona I do it mi mwenyewe.
Nikachukua ile chakula, nikawaambia wanisaidie, waniletee Steve penye niko. Nikashikilia Steve, nikamshika hapa kwa mabega yangu na nikaanza kumlisha ile chakula, of which ilikuwa hard kukula, lakini alikula. After a while, like 20 minutes, akaamuka. Vile aliamuka akaniangalia, alishtuka. Akaniambia, "Where, niko wapi na who are you?" Nikamwambia, "Uko kwa hoteli na my name is Mercy. I'm the owner of this hotel." Na akaniuliza, "Mbona nimelean kwa shoulder yako? How do I know you?" Nikamwambia, "Unijui." Sasa nikamwelezea, uliletwa hapa na watu, ulikuwa unajisikia, ulikuwa umejitapikia. Sasa mimi nikafikiria tu kama mtu na mtu wa Mungu, sababu mimi najua Mungu, wacha nikutakie care. Saa Steve aka appreciate sana. Akaniambia, "Will you mind, juu niko na wafanyikazi, twende pahali na wewe dakika 15 tujuane vizuri, angalau I say thank you." Kamwambia well. Tukaenda, tukaongea, tuka have a ka drink, soda hivi. After some time sasa tuka exchange numbers, ikaanza hivyo. Sasa from there tunaongea kama marafiki, halafu sometimes alikuwa ananialika, ikaenda hivyo kagrow, tukakuwa attracted, tukaanza kudate, yeah.
To each other. So we're talking about 11 years now.
Yeah.
Kutoka hizo 11 years ambazo mmekaa pamoja na Steve, hiyo wakati mlikuwa mnakutana na yeye, alikuwa bado ametoka nje ya country akakuja Kenya ama alikuwa bado hajaenda Kenya?
Sasa alikuwa ametoka North Carolina, akakuja Kenya. Yeah, sasa ilikuwa that moment ya kukua holiday ya Kenya.
Oh.
Yeah.
Because he told me that amekuwa kule for 24 good years. So alikuwa amezoea anaenda anarudi.
Anarudi. Yeah.
So kutoka hapo akapatana na wewe na mkapendana. Na tuingie kwa issue, you told me that ungependa sana mzee wako akue uweze kuongea na mzee wako muweze kurudiana.
Ndio.
Jana ulipotoka ulienda wapi?
Jana nilipotoka nilienda kwa wazazi wangu. Yeah.
Kwa nini?
Sababu nilikuwa na hofia Steve anaweza nichapa ama anaweza nifanyia kitu yoyote mbaya kulingana na vile alikuwa angry of me. Yeah.
Na kwa nini kwa nini uende kwa wazazi wako if you know that it's not true wewe uliweza kuhusika kwenye mauaji ya dadake?
Nilienda first because for my safety, because ni mtu nimeishi na yeye na ninajua his anger. Sasa nikakuwa scared. Nikaona ile mahali safe ni kwa wazazi tu. Na tena nilikuwa nataka niongee mawili matatu na my mom. Yeah, because also I'm confused about these things, sababu I'm not involved. Yeah.
You are not involved.
I'm not involved.
Nikuulize, Mercy, niko na swali tu kwako. Sister ya Steve alifariki na alipofariki wewe ilionekana kwamba mnaongea na Ken. Mlikuwa mnaongelelea nini? Because messages were seen mkiongea mambo ya kulala pamoja.
I don't know about those messages. Even I don't know how zimepatikana kwa simu yangu. Ile kitu mi huongea na Ken namtake kama my brother in law. Na sasa tunaongea kuhusu watoto wake. Sababu hao watoto wake mi hukaa na hao watoto. Mi ndio hu take care of those kids. And I treat them like mine. Yeah, and the support ya my husband.
Okay.
Yeah.
Now, I understand that you are to go to North Carolina. Mlikuwa mmepangana that ukatengenezewa visa na unafaa kuwa mkienda na yeye. On April is the day when you're supposed to be going together. After hizi vitu zote, do you feel like
Hiyo ndio jambo inaniumiza sana, sababu sijui kutakuwaje, sababu sasa mume wangu ashakasirika na mimi na sijui tena kama ataniamini. Ni kitu inaumiza sana, Sijui, I'm confused, sijui what will happen. Yeah, because he is very angry of me. Na sijui nitamuhimiza aje. That's why I'm asking you unisaidie to reconcile because sijui amebeba na uzito aje hii jambo.
Ingekuwa ni wewe upate mzee wako anaongea na mtu mwingine that waliua sister yako, ungemsamehea? Tuongee ukweli hapa.
Kusema kweli ni gumu, lakini ningechunguza kwa kina kabisa nijue ukweli kama alifanya ama hakufanya. Yeah.
Na right now unasema ya kwamba ingekuwa ngumu ungechunguza. Have you given your husband a chance ya kuchunguza?
Ndio.
Sababu hukulala kwake? Hukulala kwake, umempatia chance ya kuchunguza?
Unajua hii kitu si kitu Yeah.
Mjaongea pia?
Lakini well, hii si kitu ya kuchunguzwa na siku moja. Sasa hii nilikuwa na run for safety because he is angry, lakini ndio sasa nikakutafuta ili niweze kumpatia hiyo chance na unisaidie kumfuta karibu tusuluhishe hii maneno.
Where is Ken? Ken mwenyewe ako wapi?
I don't know. Mi sijui.
Your husband said that amekuwa akiongea na Ken throughout. But jana alipopigia Ken mwenyewe, Ken amekuwa off. Since yesterday, have you talked to your husband kutoka jana? Have you talked to this Ken? Mmeongea naye?
Not really, sijaongea na both of them.
How can we trust you?
Sababu mimi nilikuwa very much scared. Nilikuwa very depressed. Tena uchungu sababu nampenda mume wangu sana. Na sasa naona hata niamini tena. Na sasa waona tulikuwa na safari pia niende North Carolina. So hizi vitu zili confuse such that hata nikifika kwetu nilienda kaa nimelala.
Hukuambia mamako?
As kufika tu sikusema chochote. Lakini alinote. Akakuja kwa hiyo bedroom akajaribu kuniulizia, of which sikumwambia. Nilimwambia leo asubuhi what happened.
Ulimwambia ni nini exactly imefanyika?
Nilimwambia the exact what happened. Yeah. Na nikamwambia hizi vitu sizielewi. Sasa akaniambia I come back, I find you, tuongee, unisaidie vile tutaongea na mume wangu angalau tuone suluhisho.
Wakati Sister Steve alifariki, uliniambia kwamba postmortem ilifanyika na ikajulikana ya kwamba ilikuwa food poisoning. Tuongee tu kweli hapa because if you're not going to speak your heart, mimi mwenyewe ndashindwa vile ndakusaidia.
Me I swear I don't know about it.
So
Hata mimi nilisikia kama hivyo unasikia ati it is poor food poisoning, of which me sijui kabisa.
Say nyinyi mlimpoison
Hapana, mi sikumpoison, hata sikujua chochote kumhusu. Yeah.
Mercy, do you go to church?
I always go to church. In fact, even I'm a leader of praise and worship team in my church.
Kanisani.
Yeah.
Na what do you know concerning this death of Steve's sister? Because it's so painful hata
It pains me also because alikuwa rafiki yangu sana, kando na sister. Tulikuwa tunasikizana sana. Na ndio unaona mpaka watoto nashika kama wangu. Sababu nilikuwa nasikia kabisa ni sister yangu. I'm worried nikiona accused of such a thing.
Na Mercy, who came up with the idea ya watoto muishingi na watoto wa Sister Steve?
Okay. It is me and my husband. Yeah. Because huyu Ken si mtu well up vile. Na since my husband ako able na mimi niko pale na niko na house helps, kaona si vibaya nichukue hao watoto wakuwe pamoja na wangu. Yeah.
Muli discuss after kifo ama before kifo cha Sister Steve?
After. Yeah.
Ndio mlikaa chini na mkadecide?
Yeah.
You're saying since yesterday hamjakaa chini mkaongea na Steve, right?
Yes.
Hata simu mjapigiana?
No.
Hatujapigiana simu.
Mshaisukumana to an extent mkasukumana kama jana? Because jana niliona mpaka mmefuatana, mmekimbizana.
Hapana. Yeah, ni kitu inaniumiza sana. Nimeishi kukua na maisha love love.
Ya kupendana. A lovely life.
Yeah.
And I know you miss that life.
I can't imagine niki lose my husband.
But mi nakufeel na nakuunderstand, but mi nasemaga when you speak the truth, the truth shall always set you free.
Amen.
But you seem to be so reserved. You seem to be having a lot of secrets. We mwenyewe umejificha ficha. You seem to be knowing a lot of things. And right now mi nikiangalia Steve naona is one person mwenye amejituma. He actually told me that alikuwa na chances za kukuwa naoa mzungu kule North Carolina, but he didn't. Why? Because he loved you.
And I love back. Yeah.
Na if you love him back,
I do.
Ni kumaanisha you should be honest with him, of which you are not.
I'm very honest to my husband. Yeah. Hivi vitu zote hakuna kitu naelewa. I'm shocked too. Yeah.
Ken's phone is off.
I don't know why amezima hiyo phone yake. Sijaongea na Ken wala sijaongea na my husband. Me, I don't know what is happening.
Let's talk about the sijui ilikuwa logbook ambayo mlikuwa mnaongelelea. Ni gari gani ambayo ulimpatia?
Sijapea Ken gari yeyote. Yeah.
Hiyo gari mlikuwa mnaongelelea ilikuwa gari gani?
Ni gari yetu. Yeah. Hiyo gari inabeba Uber. Mi sikupea Ken. Yeah.
So hiyo gari inabebanga Uber?
Yes.
Na but we saw the messages mlikuwa mkiongea pale.
Those messages, I don't know who drafted them. Inaonekana ni kama kuna mtu anaona wivu kati yangu mimi na Steve because me and Steve, we are like power couple. Maybe it's just an enemy in between. Yeah.
I think what I'll do, guys, I know we've listened to this story, tumesikiza in both sides, na niliwaambia we are going to document every bit of this story because it's always good for us to have kukuwa na nini, ukweli. I don't know whether it's you who's telling the truth. I don't know whether it's Steve, because these are matters to do with murder and they are very sensitive. Mimi siwezi taka kusikia kwamba hapa ukweli haijajulikana.
Ndio.
And guys, I know you've listened to both sides. Steve alikuwa hapa kaongea side yake. Ken is off, amezima simu. Don't know what to do. But I got his number, kazi forward kwa DCI na alipatikana ako sijui kunaitwaje na huku maeneo ya Kiserian. The number was tracked yesterday na ikajulikana iko Kiserian. And I will not follow up on this matter myself, but I'll bring them here. Maybe Steve will forgive her. You never know, because niliwaambia hii kesi mimi mwenyewe sifai kuwa na report. Ule mtu mwenye anafaa kuwa akitake hizi actions, it's none other than Steve bwanake, because yeye mwenyewe ndio victim. Huyo ndio mtu ambaye mwadhiriwa in short. So you'll give me some few minutes.
Okay.
I call Steve.
Okay.
Jesse, nichukulie Steve huko kwa gari so that we may have this conversation. Tuongee. Akikusamehea ni sawa. If he wants this case ifutiliwe mbali,
Naweza shukuru sana.
I can't force it because mi siwezi kushtaki, siwezi. My work is to put everything into light. Yeye akisikia atachukua hatua, well and good.
It's well.
Venye tu umeniambia that
Kama atakubali kunisamehe ni sawa, which is my prayer because mimi hakuna kitu naelewa kuhusu hiyo kesi. Kama atataka ichunguzwe It's well. Yeah.
Wewe una
What I know, I'm not guilty of anything. Yeah.
Okay, director niletee Jesse, niletee nani?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.